Uislamu ni dini yake Mwenyezi Mungu, na kwa itikadi ya kila muumini wa dini hii ni vyema aamini hivyo kwamba kila aliyezaliwa ni Muislamu tayari. Kukhalifu ni akili yake au kukosa misingi kwa ghururi za wazazi wake. Mwezi 17 wa Ramadhani katika historia ya Uislamu ni siku iliyo muhimu, na habari zake zaidi hupatikana katika kitabu kitukufu sura ya 8, Suratul Anfal. Vita vya Badr ndi vita ambavyo vimetokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vita hivi vimetoa mafunzo mengi kwa waumini, vinatufundisha jinsi wale wamtegemeao Allah vipi hupata nguvu na kuwashinda wale ambapo sheitani huwatamanisha mambo hata katika nafsi zao wakaharibikiwa, kwa kuwa si wenye msimamo kamili wa kuitetea dini, ni jina tu Waislamu, ni wapenda vya kupopoa au wasivyovipanda walime wengine wao waje wavune. Ni kutufunza nani wanafiki katika sura ya kuvaa waitwao Waislamu na kumbe ni waoga katika kusimamisha Uislamu kwa maslahi ya kidunia. Hiyo ni jihadi ambayo ndiyo iliyopiganwa na Waislamu, lakini leo baadhi yetu tunaimba hili neno halbadiri kama kinga, bomu la kumpiga alitukosea kwa jambo au apizo. Neno hili ni Ahli Badri, ni mujahidina waliopigana vita vya eneo hili liitwalo Badri, nasi huliporomoa kwa kuita Halbadiri. Tuwaenzi wapiganaji hao kwa ajili ya kutekeleza maamuru ya Allah, nayo ni jihadi ya nafsi. Kila mmoja ndiyo ambayo anatakiwa ajichunge nayo, kujielekeza na kuwa mkweli kama wale watangulizi wetu waliokuwa mashahidi walivyoupa mgongo ulimwengu wakiamini nguvu ya Allah ndiyo ushindi wao. Na ndivyo ilivyokuwa. Wingi wa waovu usimshughulishe mtu zama hizi, hata kama sura na mwelekeo wake kimaslahi humsukuma mtu akaona ulwa, fedha alionayo, kabila lake au rangi yake ndiyo ubora wake. Waliishi watu wanafiki namna hiyo katika zama hizo, bali zama zetu hizi wapo wanaoishi huku maslahi ya kidunia kwao ni bora kuliko ibada ya kweli, kusema kweli, kujitolea kweli na kudhibiti moyo wake kikweli. Muumini wa kweli ni yule ndani yake ni sawa na dhahiri yake, sio mfuata shangwe. Mambo ya mgeukiapo hurejea kinyumenyume, huogopa umaskini, akakumbuka ulwa au cheo chake kisimtoke, akabania mali yake asitoe sadaka, na aitoapo basi mkono wake haunyoshi kisawasawa, akiogopa kufilisika, hata akitolewa wito wa msikiti, kisima, nyumba ya mayatima, madrasa au hata walemavu wanaohitaji vipando vya kuwawezesha kutembelea. Ni wangapi leo tunajiita waumini na tunaswali sala tano, pesa yetu kwa mamilioni ni ya kumnunua mchezaji au msanii ambaye hana dua kwako wala hata kukumbuka japo kwa mchango wako. Hiyo ni kuonyesha kuipenda dunia na kuisahau akhera. Na ndivyo walivyokuwa waokotaji gawira wakati wa vita. Waliendea hiyo ngawira baada ya adui kushindwa. Leo muumini anangoja apate kwanza, maana maslahi ni mbele. Allah aliwanadi wanafiki wakati ule kuwa ngawira ni haki yake na mtume wake, na hiyo ndiyo kuondosha uroho na kuepusha fitna, kwani uwezeshaji wa kushinda ulitokana na Allah mwenyewe, si nguvu au uwezo wao. Hawakuwa wengi kama maadui zao na nyenzo zao. Basi yule aliye Muislamu zama zetu za leo asijisahau, chumo lako lipitie njia halali na toa kwa ajili ya Allah. Saidia wanaohitaji na sio wanaokufurahisha na kukutangaza, yani mapromota. Hao ni wafu watarajiwa kama mimi na wewe. Fanya jihadi ya nafsi, jielekeze kikamilifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamejitolea na wanaendelea kujitolea hadi leo wale matajiri walioelewa kuwa wamewezeshwa, basi wakasimu haki za wasiopewa, na huo ndio mtihani wenyewe. Jua ukitoacho kilichozidia kwako ni haki ya wengine. Umeteuliwa kipitie kwako, basi huna shukrani kwa utukufu huo ulioupata. Jitolee na usiwe mnafiki, na toa kwa dhahiri na kwa siri, wala usisumbulie kwa kutoa kwako. Vyote ni vya Allah, na ndio maana huondoka na bafta tu maungoni. Chumba ni mwanandani, mlango wake ubao, na jengo lake ni ufukiwaji kaburi lako. Tena nyumba hiyo ni bure kuingia kama ulivyokuja duniani ukitokea bila kungoja cheti. Huko chumbani kwako kwa mwisho hakuna bili ya umeme wala maji, bali utapata nuru kwa amali zako na kiza totoro kwa amali zako mbaya. Mazingira yaliyobaki tutayajua huko tutakapofika.
Hakuna atakayerudi kutuhadithia. Allah atupe mwisho mwema.